Bwana ni mwema, tunakukaribisha na kuwakaribisheni nyote tena katika kipindi hiki kizuri cha lesoni na majifunzo ya Biblia katika robo hii ya pili mwaka 2020. Tuko katika somo la 11 ambalo tunaliendea sasa, nalo lina kichwa kinachosema Biblia na unabii. Kwa hivyo popote pale ulipo ni kualike tuweze kujumuika katika somo hili na utabarikiwa sana. Na kabla ya yote tuweze kualika uongozi wa Mungu uweze kututangulia katika somo letu. Na tuombe. Mungu wa mbinguni, tunakualika katika majifunzo haya, ukaribie kwetu, utusaidie tuelewe. Mbariki mpenzi mtazamaji na anayejifunza popote pale alipo, endelea kumjuza na kutufunulia asili mbalimbali za neno lako. Tunaomba na kutumaini kwamba utakuwa pamoja nasi mwanzo hadi mwisho, ni katika jina lake Yesu Kristo, amina. Biblia na unabii, somo la 11 katika lesoni ambayo ina mada inayosema namna ya kufasiri maandiko, robo ya pili, ambapo tuko katika somo la 11. Tumesalia na masomo mawili tu, kwa hivyo ukae pamoja nasi katika majifunzo haya. Biblia na unabii, mwandishi amelenga nini kujifunza ama kutupatia mada hii? Tunalo fungu elekezi ama fungu la kukalili linatoka katika kile kitabu cha Danieli sura ya 8 na ule mstari wa 14, nalo linasema, akamwambia, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Ni fungu ambalo tumelizoelea linalotokana na ile habari ya unabii wa Danieli 8 mstari wa 14, ambapo tunapata ule unabii wa kondoo mume na beberu katika ile sura ya 8. Lakini katika somo hili ambalo linasema Biblia na unabii, wacha tusome kidogo hapa katika utangulizi tuone nini ambacho mwandishi huyu wa somo hili amelenga tujifunze katika lesoni hii. Unabii ni nini hasa? Unabii ni ujumbe maalum kutoka kwa Mungu, na ujumbe huu maalum unahusu matukio yajayo. Kwa hivyo ufunuo ama taarifa ya jambo linalokuja ambalo ni halisi na kweli, huo ni unabii. Naam, kama ni unabii na unahusu mambo yajayo, ni lazima utokane na Mungu. Kwa nini utokane na Mungu? Kwa sababu ni Mungu pekee ndiye anayejua ya kesho na mambo yajayo. Kwa hivyo unabii wowote ule ambao ni wa kweli ni muhimu utoke kwa Mungu. Naam, yapo mambo kadhaa ambayo yanahusu pia unabii huu ili kusudi uweze kutambua ni unabii wa kweli na unabii ambao si wa kweli. Unabii wa kweli unahusika zaidi katika kuleta maonyo, kuleta maelekezo kutoka kwa Mungu juu ya kutupatia taarifa fulani katika habari yetu ya ukombozi. Naam, unabii unatupatia utambulisho katika maisha yetu ya Kikristo kwamba sisi ndiyo kweli ni Wakristo na ni wafuasi wa Mungu. Tunatambulishwa na unabii, na unabii huu pia unatupatia wajibu wa kufanya, kwa sababu tukishatambua ya kwamba ujumbe huu upo hivi, kwa mfano unabii wa majilio ama ujio wa kwanza wa awamu ya kwanza wa Yesu Kristo, wakati ulipokuwa umetabiriwa miaka mingi kabla hajazaliwa ama hajaja hapa kama alivyokuja kwa umbo la kibinadamu, ulikuwa ni unabii. Watu walikuwa na matazamio mengi, walikuwa na mambo fulani ya kufanya, na katika matazamio hayo walikuwa na wajibu wa kufanya. Nasi pia katika kizazi chetu hiki cha siku za mwisho tunao unabii. Na Yesu alisema maneno fulani katika kitabu cha Yohana sura ile ya 14 mstari wa 29. Alisema, na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Na hayo ndiyo maneno rahisi sana ya kueleza maana na matazamio ya unabii, ya kwamba Yesu ama Mungu anatupatia, anatupasha habari juu ya kitakachojiri hapo mbele. Naam, kitakapokuja kutokea sasa, tutakapodhihirisha yale mambo ndipo tutakapoamini. Lakini swali la msingi, Ambalo mimi na wewe yawezekana tunalo na tunaweza kuhoji ya kwamba ndio unabii upo, ndio tunaukubali kama Biblia ambavyo imetueleza na tumejifunza tangu mwanzo ya kwamba uwepo wa unabii ndani ya Biblia ni sifa mojawapo inayoifanya Biblia kuwa kitabu cha pekee. Kwa hivyo unabii ambao unatimia na unabii unaotoka kwa Mungu, unabii wa kweli unaifanya Biblia kuwa kitabu cha kipekee na kitabu ambacho ni tofauti na vitabu vingine. Lakini je, mimi na wewe rafiki yangu tunawezaje kutambua sasa ya kwamba huu unabii katika hatua hii, katika mwaka huu, katika tarehe hii, katika hali hii umetimia? Tunawezaje kutambua kwamba unabii huu umetimia? Ndicho ambacho mwandishi anataka tujibu hili swali. Anataka tupate mawazo mazuri kuhusu hili swali ya kwamba je, tunawezaje kutambua ya kwamba unabii fulani umetimia? Kwa mfano, unabii wa kuja kwa Yesu mara ya kwanza, tunawezaje kuthibitisha ya kwamba umekwisha timia? Naam, zipo nabii nyingi ambazo tayari zimekwisha tukia. Tunaweza kueleza kwa mfumo gani? Tunaweza kuchukua ushahidi gani kueleza ya kwamba unabii huu umekwisha kutimia? Kwa hiyo darasa hili na somo hili limelenga kutufunulia siri, kutufunulia mbinu za kugundua na kuelewa ya kwamba unabii huu umekwisha kutimia ama la, na upi tuungoje. Juma hili tutajifunza kanuni mojawapo. Zipo kanuni nyingi ambazo waandishi na wataalamu wa maandiko wanazitumia katika kueleza hii habari na kueleza ya kwamba unabii huu umetimia ama bado haujatimia. Kanuni mojawapo ambayo nasi pia hapa tutajifunza katika somo hili iliwahi kutumiwa na wanamatengenezo ambao katika karne hii ya mwanzo wa matengenezo waliitumia, na kanuni hii ni kanuni ya kufasiri unabii katika mtazamo wa kihistoria. Zipo kanuni nyingi, ipo kanuni nyingine ya kufasiri unabii ama kuutazama unabii kama umetimia katika mtazamo wa mambo yajayo. Yaani wapo watu ambao wanaamini ya kwamba kama ni unabii basi huo tunautazamia tu, bado haujatokea. Hata wapo watu leo wanaamini ya kwamba Yesu aliyetabiriwa kwamba atakuja duniani mara ya kwanza bado hajaja, na yule aliyekufa msalabani hawaamini ya kwamba ni Yesu Kristo mwenyewe. Je, sisi tunaweza kuthibitishaje? Leo tutajifunza kanuni ya wana matengenezo ambao pia kanisa la Waadventista wa Sabato wanaamini katika hiyo juu ya kuufasiri na kuelewa unabii. Ni kanuni ya kihistoria ama kanuni ya mtazamo wa kihistoria. Na Ellen G. White katika Testimonies for the Church volume 8 ukurasa wa 307 na anakazia maneno haya, anasema twapaswa kuona katika historia utimilifu wa unabii. Kumbe utimilifu wa unabii unaonekana wapi? Jibu la haraka haraka tunalipata hapa ya kwamba utimilifu wa unabii unapatikana katika historia. Yawezekana usielewe sana, lakini nitaeleza kwa maneno rahisi na utaelewa vizuri. Anaendelea kusema kwamba kujifunza utendaji wa Mungu katika vuguvugu la matengenezo na kuelewa matukio yanavyoendelea kutukia katika kuyaandaa mataifa kwa harakati za uhitimishaji wa pambano kuu. Maana yake ni nini sasa? Katika somo hili usidhani wala usiweke katika akili wala kuogopa ya kwamba yale mambo ya unabii tena tunaanza kujifunza hapa. Hapana. Tunaenda kujifunza mbinu ya kuelewa kama unabii unatimia kwa wakati gani. Wewe mwanadamu wa kawaida ambaye si nabii, ambaye si Mungu, unaweza kutumia njia gani kugundua huu unabii umekwisha kutimia? Njia ambayo tunaenda kujifunza hapa ni njia ya mtazamo wa kihistoria. Na mtazamo wa kihistoria kwa lugha rahisi ni ipi? Ya kwamba yale yaliyotabiriwa, yale yaliyokwisha kutazamiwa ama kuelezwa ya kwamba yatatukia, tunatazama tangu wakati wa utabiri hadi wakati uliopo hadi wakati ujao. Kwa mfano, Tabiri zote na unabii wote unaotoka kwa Mungu unahusiana tu na ukombozi wa mwanadamu. Ukisoma tangu kitabu kile cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15 ya kwamba Mungu baada ya mwanadamu kuasi na kuingia dhambini aliweka uadui kati ya mwanadamu na uzao wa mwanadamu na nyoka na uzao wa nyoka. Naam, akaeleza zaidi akasema ya kwamba uzao wa mwanadamu utamponda kichwa nyoka, na tukio hilo linatuelekeza moja kwa moja katika tukio la Kalvari ambapo Yesu Kristo aliposema imekwisha, alimponda kichwa shetani akamwangusha kwa awamu ya pili. Maana awamu ya kwanza alimwangusha shetani kule mbinguni. Ukisoma Ufunuo sura ile ya 12 mstari wa 7 hadi wa 9 utamwona Mikaeli malaika mkuu anamwangusha shetani kutoka kule mbinguni akamshinda kwa awamu ya kwanza. Na baada ya kuendeleza pambano hilo, Ibilisi hakusikia wala hakugeuka na kutii. Pale msalabani tukio la kiunabii likawa limetimia ya kwamba shetani tena hana ushindi. Sasa mimi na wewe, zipo nabii zingine katika hii habari ya pambano kuu na habari ya ukombozi, tunaweza tu kuzitazama kulingana na muktadha wa kihistoria. Na historia ni nini? Ni juu ya mambo yote yaliyotukia, yanayotukia na yatakayotukia. Maana yake kwa maneno rahisi ya kwamba mtazamo wa kihistoria unaunganisha sehemu kuu tatu za mazingira ya matukio. Sehemu ya kwanza ni wakati uliopita, sehemu ya pili wakati uliopo, na sehemu ya tatu wakati ujao. Kwa nyakati hizi tatu hazipaswi kutenganishwa unapokuwa unafasiri unabii ndani ya Biblia. Angalia tangu utabiri ulipotokea, naam, kutoka hapo hadi leo hivi yapi yametukia na tunaendelea hadi wapi? Nikupitishe sasa kwa haraka haraka juu ya mada hizi ambazo zimeelezwa katika siku ya Jumapili hadi siku ya Ijumaa ambazo mwandishi ameweza kutudokezea katika lesoni yetu. Naam, zipo hoja za msingi ambazo mwandishi wetu ametueleza vizuri kama ambavyo nimeeleza ya kwamba ukweli wa kwamba haya mambo inapaswa tuyafasiri katika mfuatano wake. Kitabu cha Danieli sura ile ya pili, Danieli sura ile ya pili, tunaona pale kisa fulani ambacho katika kukieleza hiki kisa ambacho Mungu aliweza kumfunulia mfalme wa Babeli, mfalme Nebukadneza alimfunulia sanamu kupitia ndoto, sanamu ile kubwa, sanamu ambayo ilikuwa na madini yamegawanyika katika umbile na mfumo wa ile sanamu ilivyoonekana. Ukisoma kitabu kile cha Danieli sura ya pili, mfalme Nebukadneza aliota ile ndoto ya sanamu kubwa. Na sanamu hii Mungu alikuwa anamtambulisha nini? Alikuwa anamtambulisha juu ya falme na mwendelezo wa falme ambazo zitatokea duniani. Naam, hizi falme zilikuwa na madhara ama na athari moja kwa moja na hali ya kiroho ya watu wa Mungu. Zilikuwa na athari moja kwa moja na mambo ya watu wa Mungu. Jambo ambalo nataka tujifunze hapa ya kwamba je, nitawezaje kugundua sasa utabiri huu kwa mfano utabiri huu wa Danieli sura ya pili, hii sanamu je, imekwisha mtiririko wake, yapi yamekwisha kutukia na yapi bado? Tutagundueje? Nitasoma vidokezo kadhaa katika sura hii. Kwa mfano mstari ule wa 36 tuna hadi ule mstari wa 49 tunamwona pale Danieli anaanza kuifasiri hii ndoto. Anasema hiyo ndiyo ile ndoto nasi tutaihubiri tafsiri yake mbele ya mfalme. Wewe e mfalme, u mfalme wa wafalme na Mungu wa mbinguni amekupa ufalme na uweza na nguvu na utukufu, na kila mahali wakaapo wanadamu, wanyama wa kondeni na ndege wa angani amewatia mkononi mwako, naye amekumilikisha juu ya hao. Wewe u kichwa. Na omba unase hiki kitu. Mstari wa 38, Danieli anamwambia Nebukadneza ya kwamba wewe u kichwa kile cha dhahabu, kwa sababu sanamu ile ilikuwa imegawanyika. Kichwa kilikuwa cha dhahabu, kifua cha fedha, Na tumbo na viuno shaba, miguu hadi kwenye nyayo ni chuma, na nyayo zile ni chuma, na nusu yake ni udongo. Kwa hiyo hapa hii sentensi inayosema ya kwamba Danieli anamwelekeza sasa huyu mfalme Nebukadneza ya kwamba wewe u kile kichwa, ina maana gani kutupatia namna ya kupata mtazamo wa kihistoria katika ufasiri unabii? Maana yake ni nini? Wakati ule ndoto inatukia miaka ya 600 kabla ya Kristo. Nini ambacho alikuwa anamweleza mfalme Nebukadneza huyu Danieli? Alikuwa anamwambia kwamba kile kichwa ndicho sasa kipo katika awamu yake, ndicho kinachotawala. Na baada ya mfalme, mstari wa 39 anasema, na baada ya zamani zako utainuka ufalme mwingine. Baada ya ufalme wa Babeli ulikuja ufalme wa Umedi na Uajemi. Baada ya hapo utainuka ufalme mwingine na watatu ambao ni ufalme wa Uyunani. Mstari wa 40 anasema, na ufalme wa nne utakuwa na nguvu, mfano wa chuma, na maelezo mengine yanaendelea. Sasa hapa mwandishi anatamani kutuelekeza nini? Ya kwamba lugha rahisi ambayo imetumika kuifafanua hii njozi inajidhihirisha wazi ya kwamba tangu wakati njozi hili inatokea ilikuwa ni awamu ya Babeli, ndiyo ya mfalme Nebukadneza. Kwa Danieli alikuwa anamwambia Nebukadneza ya kwamba ili kusudi uweze kuelewa, wewe ndiye unaanza na baada yako hatatokea mwingine, atakuja ule ufalme wa kifua, ufalme wa Umedi na Uajemi. Na baada ya hapo utakuja ufalme mwingine ambao ni ufalme wa Uyunani, na baada ya hapo utakuja ufalme wa chuma ambao ni ufalme wa Rumi. Sasa ewe mwanadamu wa kawaida wa siku hizi unayesoma Kiswahili, unawezaje kufasiri haya mambo? Unaweza kufuata historia? Naam, historia nje na Biblia inaeleza vizuri mtiririko wa falme hizi nne, kuanzia Babeli, Umedi na Uajemi, Uyunani, Rumi na katika awamu zake zote mbili, Rumi ya kipagani na Rumi ya kidini. Historia inaeleza na kukubaliana na maelezo haya ya Danieli sura ya pili. Kwa hivyo ukisoma tangu wakati wa Nebukadneza hadi kusafiri enzi hizo zikapita hadi hivi leo, unaweza ukaelewa tuko katika kipengele kipi. Pointi nyingine ya kuhitimisha katika sehemu hii ni kwamba udhihirisho mmojawapo ya kwamba matukio yalikuwa yanafuatana na si kama wengine wanavyodhani ya kwamba baada ya Nebukadneza kulikuwa na watu wengine labda hapo katikati. Hapana, baada ya Nebukadneza uliofuata ni ule ufalme uliowakilishwa na kifua cha fedha ambao ni Umedi na Uajemi. Naam, zilitangulizana na kupokezana mamlaka namna hiyo na hakukuwa na shida. Yohana 14 mstari wa 29 inatueleza jambo la pekee sana. Yohana 14 mstari wa 29, Yesu pale ametoa maneno mazuri juu ya kwa nini atupatie unabii. Kwa nini tuwe na unabii? Anasema maneno yafuatayo, Yohana 14:29, na sasa nimewaambia kabla halijatokea, kusudi litakapotokea mpate kuamini. Kwa hivyo maneno ya unabii lengo lake ni kutujengea imani juu ya Mungu. Lengo lake ni kuturejeshea kwamba Mungu ndiye kiongozi. Lengo lake la unabii huu ni kutujengea imani, imani kwa Mungu wetu, kama ambavyo Yohana 14:29 imenena. Lipo jambo moja pia katika habari hii ya unabii. Lipo jambo moja pia ambalo ni kanuni hii ya kihistoria. Wapo watu ambao wanaweza kujiuliza ya kwamba kwa nini tutumie mahesabu haya kwamba siku moja ya kiunabii iwakilishe mwaka mmoja wa kawaida. Katika kufasiri unabii ni lazima tugundue ya kwamba na tuweze kuelewa hii hoja ama hii mada ya siku moja ya kiunabii kuwakilisha mwaka wa kawaida zilizoelezwa katika vitabu vya Hesabu sura ya 14 mstari wa 39 na Ezekieli sura ya 4 mstari wa 6. Utasoma pale maelezo yako vizuri. Naomba nisome fungu moja kwa ajili ya uthibitisho hapa haraka haraka, kwa sababu lipo na Biblia tunazo mkononi mwetu. Ezekieli sura ile ya 4, Ezekieli sura ya 4 mstari wa 6. Neno la Bwana nasema tena, utakapozitimiza hizo, utalala kwa ubavu wako wa kuume, nawe utauchukua uovu wa nyumba ya Yuda siku 40. Anasema siku moja kwa mwaka mmoja, siku moja kwa mwaka mmoja. Hii kanuni imetumika katika kufasiri unabii si kuanzia leo, ni tangu kipindi cha nyuma kidogo, hasa hasa enzi za wana matengenezo, ambapo waliweza kuanza kufuatilia zaidi unabii wa kitabu cha Danieli, hususa ujumbe wa ambao umeelezwa katika Danieli sura ya 8 na sura ya 9 kama sikosei, pamoja na kitabu cha Ufunuo. Kanuni hii imeweza kujadiliwa na watu mbalimbali, wanahoji ya kwamba aha, mbona kanuni hii ya mahali pengine inatumika na maeneo mengine haitumiki? Kwa nini iwe hivyo? Na yapi mambo ambayo yanaweza kuithibitisha kanuni hii kama kanuni imara ya kutumika katika unabii? Zipo hoja tatu za msingi. Hoja tatu za msingi ambazo zinaithibitisha hii kanuni ya siku moja ya kiunabii kuwakilisha mwaka. Jambo la kwanza ni hili hapa. Kwa mfano, ukichukulia habari ya vitabu vya Danieli na Ufunuo, tutolee mfano kitabu cha Ufunuo sura ile ya 13. Katika kitabu kile cha Ufunuo sura ile ya 13 tunaona mwanzo pale anaeleza ya kwamba mnyama anatokea baharini ambaye ana sura ya chui na maelezo mengine. Lakini ukiendelea na huu nabii utakuja kuona katika ule mstari wa 5 inaelezwa ya kwamba huyu mnyama aliyetokea baharini akapewa uwezo wa kufanya kazi yake miezi 42. Hatujifunzi huu nabii, lakini nataka nieleze kitu fulani cha kukusaidia ya kwamba hii miezi 42 ama maeneo mengine imetajwa kama siku 1260, maeneo mengine imetajwa kama nyakati tatu na nusu na zaidi na zaidi namna hiyo. Sasa kwa mfano miezi 42 tunaweza kuitambua vipi kama ni ya kiunabii kweli ama sio ya kiunabii? Hoja ya kwanza ya kutetea hii kanuni ya siku moja ya kawaida kuwakilisha mwaka, siku moja ya kiunabii kuwakilisha mwaka wa kawaida ni kwamba kama habari nzima, yani ile hoja, kwa mfano mada ya Ufunuo 13 imeanza kwa kuelezea wanyama na katikati yake kukaingia hoja ambayo inazungumzia muda, na muda huo ni miezi 42. Kwa nini muda wa miezi 42 tuuchukulie kama muda wa kawaida na tusiuchukulie kama muda wa kiunabii? Kwa hoja ni kwamba kama mada yenyewe ama sura yenyewe inazungumzia muktadha wa kiunabii na wanyama tukawafasiri kama wanyama ambao ni wanyama ambao wakiwakilisha falme kwa maana ya maelezo ya kiunabii. Kwa hivyo vivyo hivyo hata muda nao unawakilisha mambo ya kiunabii. Naam, hiyo miezi 42 ukiibadilisha unapata siku 1260 ambao ni sawa na miaka halisi 1260. Ipo hoja nyingine ya pili ambayo inataja na kueleza ya kwamba matukio mengi ya kihistoria na matukio mengi ya kiunabii yametumia muda mrefu, yamechukua muda mrefu. Kwa mfano, unabii ulioelezwa Wa wanyama wa Danieli 7 na unabii ulioelezwa katika Danieli sura ya 2 kwenye ile sanamu, mfululizo wa zile falme umechukua miaka na miongo mingi, lakini pia unabii umetumia miaka mingi zaidi. Kwa namna hiyo basi, hatuwezi kuchukulia ile miezi na hatuwezi kuchukulia zile siku ambazo zimetajwa kama siku halisi kwamba ati sio siku za kiunabii. Na mwisho anasema maelezo ya namna muda huu wa kiunabii unavyotolewa ni maelezo ya kipekee, ni maelezo ambayo si ya kawaida. Kwa mfano katika Danieli 8 mstari wa 14 anapotaja hata nyakati za jioni na asubuhi, jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu patakapotakaswa. Kwa namna hiyo, kanuni ya siku moja ya kawaida ya kiunabii kuwakilisha mwaka wa kawaida ni thabiti na inatumika katika unabii. Jambo lingine ambalo mwandishi amegusia ambalo linaweza kupatia utata, unawezaje kuitambua pembe ndogo? Pembe ndogo iliyoelezwa katika kitabu cha Danieli na katika kitabu cha Ufunuo. Pembe hii ndogo inawezekana kuitambua kwa sababu kitabu cha Danieli sura ya 7 ukisoma mstari wa kwanza hadi wa 25 na Danieli sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 13, zipo sifa ambazo zinaoana ama zinapatana ama zina mfanano ambazo zinatupelekea basi kuitambua halisi pembe ndogo ni nini. Sifa hizi zinazofanana nitazisoma tu hapa kwa haraka haraka, ziko 7. Sifa ya kwanza ambayo pembe ndogo ya Danieli 7 inafanana pembe ndogo ya Danieli 8. Anasema pembe zote mbili zimeelezwa kuwa ni pembe, na maana ya pembe kiunabii huwakilisha mfalme au ufalme. Kwa zote ni pembe. Sifa ya pili, zote ni mamlaka zenye kutesa. Sifa ya tatu, zote hujitukuza na kukufuru. Na sifa ya nne, zote zinawalenga watu wa Mungu. Sifa ya tano, zote mbili hushughulika katika unabii na zinaonyeshwa zaidi katika harakati za unabii wa wakati, kwamba ukisoma katika pembe ndogo ile ya Danieli 8 na pembe ndogo ya Danieli 7 zote zimehusishwa na wakati. Kwa mfano hata nyakati za jioni na asubuhi na ule wakati nyakati tatu na nusu zimeelezwa vizuri. Sifa ya sita, zote mbili huendelea hadi mwisho wa wakati. Na sifa ya mwisho, zote mbili zitakomeshwa na mkono wa mwanadamu na mkono usio wa mwanadamu, maana yake Mungu mwenyewe ndiye atakayezikomesha. Katika habari nyingine tunaweza kugundua vizuri habari ya hukumu ya upelelezi. Hukumu hii ya upelelezi inapatana na siku ya upatanisho ama kutakaswa kwa patakatifu katika ule unabii mrefu wa siku 2300 ambao umeelezwa katika kitabu cha Danieli sura ya 8 unaendana vizuri na tukio la hukumu lililoelezwa katika kitabu cha Danieli 7. Na jambo la pekee pia la kujifunza katika somo hili ya kwamba kuna wakati mwingine mambo ya kiunabii ama habari fulani mwandishi wa Biblia anaweza kuzieleza ambazo hazitulengi moja kwa moja, lakini zikawa za wakati ule, ila zimelenga kutupatia fundisho. Mambo hayo yanaitwa ni vielelezo vivuli. Vielelezo vivuli hivi kwa mfano amevitumia sana Musa. Naam, pia hata mwandishi wa Agano la Kale na Yesu pia wamevitumia kama vya kutufundisha, vilivyobeba maana halisi ya jambo halisi. Kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura ya 10 mstari ule wa 6, Paulo Anaeleza ya kwamba yapo mambo ambayo yanaweza kuandikwa kwa ajili ya kutufundisha na kutupatia ujumbe sisi. Anasema, basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Kumbe yapo mambo ya mifano. Tungalikuwa na muda zaidi tungeyaeleza moja baada ya jingine, lakini wenye lesoni angalieni mafungu pale chini yametolewa kama mifano ya kwamba unaweza ukakuta maelezo fulani yametolewa kwa ajili ya kukufundisha katika hizi habari za kujifunza na kumjua Mungu. Na mwisho kabisa, maelezo katika siku ile ya Ijumaa anatupatia chati nzuri ambayo inatupatia mfanano mzuri wa orodha na mtiririko wa falme na kuanzia Babeli hadi mwisho wa yote ufalme wa Mungu unasimama. Katika Danieli 7 tunaanza na Babeli na Danieli 8 tunaanza na Umedi na Uajemi. Na mwisho wake katika Danieli 7 tunapata hukumu ya Mungu. Lakini katika Danieli 8 tunapaswa utakaswaji wa hekalu. Jambo la kuelewa ni kwamba habari ya hukumu inayotajwa katika Danieli 7 ni ile ile ama ni jambo linalotokea kwa pamoja na utakaswaji wa patakatifu. Nalo lilianza ule mwaka 1798 na hadi hivi leo tunaendelea katika habari ya hukumu ya upelelezi na katika siku za mwisho. Kwa hili ndio lilikuwa somo letu lililokuwa limelenga kutufundisha mbinu mbalimbali za kujifunza unabii na mambo mbalimbali ya kuzielewa siri hizi za Mungu. Na kama unatamani kuelewa habari hizi za unabii, unabii wa Ufunuo, unabii wa Danieli tayari uko katika vipindi mbalimbali. Ingia utafute masomo ya kitabu cha Danieli katika hii chaneli yetu RJ Hope TV, masomo yapo tele na vipindi vingine vya masomo ya unabii wa Ufunuo tutaendelea kuyaeleza, lakini kwa habari ya lesoni ilitamani tu kutupatia mbinu kadhaa za kuweza kuelewa unabii, na mbinu yenyewe mojawapo ni kutumia mtazamo wa kihistoria. Mungu na akubariki sana na karibu katika masomo mengine zaidi.